Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online, Global Sport pekee inakupa info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya maneno ya muda mrefu juu ya nani atakuwa kocha mkuu wa benchi la Yanga, rasmi jana Jumanne, mabosi wa timu hiyo walimshusha nchini kocha Nasreddine Nabi kuja kuchukua kiti hicho kilichokuwa wazi miezi kadhaa nyuma. Kocha huyo ametua nchini kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Mrundi Cedric Kaze ambaye alivunjiwa mkataba wake kutokana na mwenendo usio wa kuridhisha. Kocha huyo ana rekodi na mzoefu wa kufundisha soka la Afrika kiasi kwamba baadhi ya watu waliokuwepo uwanjani hapo wakapeleka taarifa kwa wapinzani wao Simba, sasa watakoma. Baada ya jana rasmi kutambulishwa na klabu ya soka ya Yanga kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, hakukosa kitu cha kusema, akaposti video ambayo Global TV Online tulienda live, akaandika hivi: bahati nzuri na kifahamu vizuri Kiarabu. Huyu kocha akasema hivi, jana kocha wa Yanga, kocha mpya wa Yanga alikuwa anazungumza kwa lugha ya Kiarabu. Haji Manara akaandika hivi, Simba wakinihitaji hata kwa kazi ya kupiga deki toilet na kubali. Nikiwaambia ukubwa wa Simba mnaleta fyokofyoko. We kocha katambulishwa leo utopolo, lakini mdomoni anawataja mabingwa wa nchi. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Hakosagi kitu cha kuwatania watani wake wa jadi na wazungumzia Yanga. Nabi alitua nchini jana saa 9 kasoro katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kupokelewa na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said ambao ndio wadhamini wa Yanga. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.